Habari wapendwa wangu, karibuni tena tena tena. Leo tunatengeneza hii shampoo nzuri kabisa. Tumeifanya uzito wa wastani. Unaweza kudecide kuifanya nyepesi zaidi ya hapa na unaweza ukaamua kuifanya iwe nzito zaidi ya hapa. Malighafi ambazo tutatumia ni kama hizo unazoziona kwenye picha. Kuna slesi hapo, kuna glycerin, kuna Cap B au booster, kuna editor, kuna DMH, kuna Alka2 ambayo ndio hii hapa tunaanza kwa kuiyeyusha. Hapa tulikuwa tunatengeneza hii shampoo kwa ajili ya mwanafunzi wangu, yeye ndo alichagua kwamba anataka tutengeneze shampoo. Mojawapo ya products ambazo anataka ni shampoo. So kama kawaida Alka2 lazima uiloweke vizuri, na njia rahisi ni kuweka Alka2 kwanza kwenye chombo kikavu, kisha ukaweka maji kwa haraka na kukoroga. Tutatumia pia chumvi kiasi ambayo ni chumvi ya mawe na hii chumvi tutatumia kiasi kidogo tu kwa sababu ukizidisha itasababisha shampoo yako iwe inakata nywele. Kwa hiyo mojawapo ya vitu malighafi ambazo tutayeyusha kabla ya kuzichanganya ni hii chumvi. Kwa hiyo tutaweka chumvi yetu, kisha tutaweka maji kiasi, tutakoroga na kuipa muda iweze kuyeyuka vizuri kabla hatujachanganya na malighafi nyingine. Usiweke maji kidogo sana wala usiweke maji mengi kupitiliza, kiasi tu kwa chumvi yanatosha. Lakini kwa Alka2 pakiti moja ya gramu 100, make sure unaweka maji lita 10. Ukiweka maji kidogo sana itakuwa nzito sana kama vile ugali. So hapa tunaanza process yetu ya kuchanganya ili kutengeneza shampoo nzuri kabisa. Na ile shampoo mwanzoni imeonekana kama ina bubbles kwa sababu ilikuwa bado tulichanganya yani tuligawanya mara mbili, kwa hiyo mwisho wa siku tukaja kuichanganya. Katika kuichanganya ndio ikatengeneza hizo bubbles, lakini baadaye ilivyotulia vizuri kabisa ikasetwa, hizo bubbles zilishuka na ikawa clear kabisa, ikawa iko vizuri. So hapa tunaweka slice kwenye chombo chetu. Hakikisha slice yako umeiweka yote imeisha, umetoa kwenye chombo vizuri kwa ajili ya kuwa tayari kuchanganya na malighafi zingine ambazo tumeziandaa. So hapa tutaanza kwa kuchanganya slesi na maji ya chumvi. Naomba ufuatilie hizi step ambazo ninazifanya na ufanye hivi hivi ukitaka kupata matokeo bora. Sio unakuja unaniambia mwalimu, mbona mimi nimetengeneza imetoka tofauti, lakini nikija kukuuliza unaanza kuniambia vitu tofauti na mimi nilivyoelekeza. Please fuatisha hatua hizi na utapata matokeo mazuri kabisa. Slesi huwa ni ngumu kuyeyuka kwa maji matupu peke yake. Kwa hiyo ndio maana tumeweka maji ya chumvi ili kuhakikisha slesi yetu inayeyuka. Na kama hivyo unavyoiona imeanza kuyeyuka na kubadilika kidogo hapo. Tutaendelea kuweka maji yetu yale ya chumvi kidogo kidogo. Usiweke maji yote kwa wakati mmoja. Weka kidogo kidogo huku ukikoroga mpaka kuhakikisha kwamba slesi yako imeweza kuchanganyika vizuri, ndipo uongeze tena maji mengine mpaka yale maji ya chumvi yote yaweze kuisha. Chumvi pia inaleta uzito. Kazi yake kubwa ni kuleta uzito katika shampoo yetu, lakini matumizi yake yawe ni ya kiasi kwa sababu yakizidi husababisha shampoo kufanya nywele ziweze kukatika. Lakini kwa kiasi kidogo tu ukiweka, kutegemeana na wingi wa unachotengeneza, haitaleta shida hiyo ya kufanya nywele zikate, kufanya shampoo yako ikate nywele. So hapa kama unavyoona tunaendelea kuweka kidogo kidogo. Wapenzi, niwakaribishe sana katika njia mbili za kuweza kujifunza, kwa sababu hapa unajifunza kwa vitendo, hapa kwenye video, lakini hautaweza kupata vipimo. Na ili kuweka sabuni, ili kutengeneza sabuni au kutengeneza bidhaa zozote zile ambazo nazionyesha hapa, ni lazima uwe una vipimo sahihi kwa kila kitu. So hapo mnaona nimeweka kitu kama kizito kizito hivi.
Hiyo ni alkatuu, maji ya mchanganyiko wa alkatuu ndo hayo. Kwa hiyo ukishamaliza maji yako yale ya chumvi, utaweka maji ya alkatuu kidogo kidogo na kuendelea kuchanganya. Maji ya alkatuu kama unavyoona inaleta uzito mkubwa sana. Kazi yake ni kuongeza uzito katika shampoo yako, lakini vile vile kuweka utakatishaji, ina nguvu ya utakatishaji na vile vile ina nguvu ya kuweka povu katika sabuni yako. So utaendelea kuweka maji ya alkatuu. So wapenzi, kama nilivyokuwa naongea awali, nawakaribisha sana katika mafunzo kwa vitendo hapo chuoni kwetu. Tunapatikana Mwenge. Gharama zetu za ada ni nafuu sana. Tutakufundisha chochote unachokitaka kupitia vile vitu ambavyo tunavyo katika kozi yetu, ambapo tunafundisha bidhaa mbalimbali za viwandani kwa ajili ya usafi pamoja na urembo. Na ukishajiunga na chuo chetu, vile vile utaweza kupata kitabu bure kupitia hiyo hiyo ada ambayo wewe unakuwa umeitoa kwa ajili ya kujifunza. Mafunzo yako ya aina tofauti tofauti utaelekezwa hapo ukifika, au unaweza ukaniuliza hapa kwenye comment na nikakuwekea comment ya kuelezea mafunzo ambayo tunayatoa na muda ambao tunayatoa. Tuna mafunzo ya aina tofauti tofauti. Tunahakikisha kabisa mwanafunzi wetu mpaka muda unaisha wa wewe kufanya kozi yako unakuwa umeelewa kabisa, na tunakupa mentorship ya muda wote. Baada ya hapo, kama una swali lolote, kama kuna kitu chochote kinaendelea kukutatiza, kama una support yoyote ambayo unahitaji kutoka kwetu ili uweze kufanya vizuri katika utengenezaji wa bidhaa zako, either ni za binafsi ama ni kwa ajili ya biashara, basi tunakukaribisha sana. Tunazo shuhuda mbalimbali za watu ambao wamejifunza kutoka kwetu kwa njia ya kuonana, kwa maana ya practical way, lakini kwa njia ya kitabu pia. Kwa wale ambao mko mbali na mnaona hamwezi mkafika chuoni, tunacho kitabu ambacho utajifunza kila kitu. Kimeelezewa vizuri sana. Kama hivi ninavyofundisha ndivyo ambavyo humo nimeandika. Kwa hiyo utaelewa vizuri sana, lakini utapata vipimo vya kila bidhaa ambayo unatakiwa kuitengeneza. Kwa hiyo watu wengi sana wameweza pia kujifunza kwa njia ya kitabu. Hapo baada ya kumaliza kuweka maji ya alkatuu kwenye bidhaa yetu, basi tumefuatiwa kuanza kuweka maji ya kawaida ambayo ndio unaona hapo yamefanya mchanganyiko wetu kidogo uwe mwepesi, tofauti na tulivyokuwa tumeweka alkatuu. Kitakachofuata baada ya hapo ni kuweka CDE. Ni kuweka CDE. CDE kazi yake ni kulainisha shampoo yako, lakini vile vile ni kuifanya shampoo yako iweze kuwa ina povu la kutosha. Kwa hiyo tutaimimina hapo na kuendelea kukoroga vizuri. Siri ipo katika kukoroga, na unaona baada ya kumimina CDE kidogo shampoo yetu imezidi kuwa nzito. Kwa hiyo inaongeza uzito pia katika shampoo yetu. Tutaweka pia glycerin kwa sababu glycerin inaleta unyevu, kwa hiyo italeta unyevu katika shampoo yetu, lakini pia glycerin italainisha shampoo yetu na kuifanya isikakamaze nywele. Kwa hiyo ni muhimu sana ukiweka glycerin ya kutosha katika shampoo yako kuhakikisha inafanya shampoo kwanza isikakamaze mikono. Kwa hiyo katika products mimi ambazo ninatengeneza hakuna hata moja ambayo utaona kwamba inakakamaza mikono, iwe ni sabuni ya aina yoyote ile. Lakini pia italeta unyevu na kulainisha nywele zako pale unapokuwa umetumia shampoo. Baada ya hapo tutaendelea kuongeza maji. Haya maji ambayo unayaona nayatumia lazima uwe umeyapima kwanza kabla, ndipo uanze kutengeneza shampoo yako au uanze kutengeneza bidhaa yako. Mfano unataka kutengeneza bidhaa ya lita 20. Kwa hiyo utapima maji yako lita 20, utaweka pembeni. Ukishaweka pembeni, ndipo utaanza kuchukua yale maji ambayo umepima, utaanza kukorogea vile vitu vya kuyeyusha, halafu mengine sasa ndio yatabaki kama maji ya kawaida, utaendelea kuchanganyia katika bidhaa yako.
Hii itakusaidia kuweza kujua kinagaubaga kwamba umeweka kiasi gani cha maji, usije ukazidisha ama ukapunguza sana katika kile kiwango ambacho unatakiwa kukiweka. Hapa tunaweka kitu kinaitwa editor. Editor ni nzuri sana katika kuhakikisha kwamba inafanya shampoo yako iwe na nguvu kubwa ya usafishaji katika nywele, lakini na kuzifanya nywele pia ziwe strong. Kwa hiyo ni product muhimu sana. Hii hapa hatujaiyeyusha mapema kwa sababu kiasi tunachoweka ni kidogo, lakini pia inayeyuka kwa haraka tu. Kwa hiyo ukichanganya tu na maji hapo hapo inayeyuka, unaweza kuitumia. Kwa hiyo ni muda wa kuweka hiyo. Lakini pia tumeweka DMH. DMH ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sabuni yetu, shampoo yetu haiharibiki. Kwa sababu kitu chochote, bidhaa yoyote ambayo unatengeneza ukachanganya na maji bila kuweka preservative, ni lazima kwa hakika itaharibika baada ya muda mfupi tu. Tutaweka perfume, ambapo leo tunatumia perfume ya aloe vera, tunatengeneza shampoo ya aloe vera. Utaona shampoo yangu imepungua kidogo, ni kwa sababu ilijaa sana, na kwa hivyo tukalazimika kuipunguzia kwenye chombo kingine, ili kuweza kukoroga vizuri na kuhakikisha kwamba haimwagiki chini. Tutaweka rangi. Rangi tunayotumia leo ni kijani kwa sababu tunatengeneza shampoo ya aloe vera. Kwa hiyo tunataka ifanane na aloe vera. Tutatumia rangi ya kijani. Napenda rangi kuchota kiasi kidogo cha shampoo pembeni, alafu ndo nikakorogea rangi. Ili kuhakikisha kwamba sizidishi sana rangi, ama nikiona imepungua nitachota tena nitaweka. Lakini pia inasaidia kwa sababu kuna rangi zingine ambazo huwa sio rahisi kuyeyuka ndani ya sabuni. Inatengeneza mabuje mabuje, sio kama mnanielewa. Inatengeneza vifundo vifundo. Kwa hiyo ukikorogea hivyo pembeni, at least inakupa urahisi. Hapa nimeona bado rangi yangu haijakolea vile ninavyotaka. Kwa hiyo naendelea kuongeza na kukoroga, kuongeza na kukoroga. Kuna rangi zingine zinakolea kwa urahisi sana na kuna rangi zingine zinakuwa nyingi mpaka kuweza kukolea. Shampoo hii ina povu, ina povu, ina povu la kutosha. Kama unafanya biashara ni lazima ikulipe. Mwanafunzi wetu alifurahi sana. Nawakaribisha wote tuendelee kujifunza kwa pamoja. Karibuni sana na wapenda guys.